Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, wapenzi watazamaji popote pale ulipo, hapo ulipo, insha Allah leo tena nakuja na maudhui fupi ambayo inajieleza namna nne za kupata mafanikio, za kufungukiwa mipango, za kupata riziki iliyokuwa njema yenye baraka, za kupata fedha katika lugha rahisi. Sababu kubwa nne ambazo zitapelekea mja afungukiwe mambo yake na mipango yake iwe mizuri. Kwa hivyo basi leo nakuletea maudhui hii kwa wasaa huu, ili mradi kama hujajua kasoro yako ni nini upate kurekebisha, kama hujajua njia ni nini basi ufanye haraka kuipupia, kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha ya kidunia kama kukosa fedha, kama kukosa maisha, kama kukosa hela. Kitu kigumu na kitu kibaya sana. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwenye Qur'ani, yeye ndio katufundisha kuomba, katuelekeza akasema, wenye akili husema rabbana atina fid dunya hasana. Wenye akili husema Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu mlezi, tupe mazuri katika hii dunia, wa fil akhirati hasana, halikadhalika tupe mazuri akhira. Maanake kwa Muislamu anapaswa kuishi vizuri, kuenjoy hapa duniani, halikadhalika apate kuenjoy akhira, akanywe supu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuelekeza namna ya yeye kumkaribia, yeye kumuomba, katuelekeza, hajatuacha hivi hivi. Na Allah anajua kabisa kama tuna adui sheitan, tuko naye ibilisi duniani, anahangaika usiku na mchana kutuhadaa, kutuharibu, kutuharibia mambo yake kwa ujumla. Kwa hivyo ni kuombe mtazamaji, nifuatilie tangu hapa mpaka mwisho wa maudhui hii insha Allah. Huenda ukang'amua kitu nawe kikawa msaada kwako wewe na familia yako. Naam, jambo la mwanzo kabisa ambalo linapelekea watu kufungukiwa mipango yao ni kutafuta wasaa wa wewe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tafsiri yake, ufanye matendo aliyoyaamrisha, halikadhalika uache makatazo yake. Shortcut, acha dhambi ni sehemu ya kwanza. Ukiacha dhambi ukaleta tauba vizuri, basi hapa umeanza safari ya kuelekea katika mafanikio. Acha dhambi, fanya tauba vizuri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawapenda wenye kutubia, na amesema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyie, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Enyi mlioamini ninyi, tubuni kwa Mola wenu toba iliyo ya kweli, toba ya kikweli kweli, sio maigizo. Fanya tauba ya kweli, na ukileta tauba ya kweli, Mwenyezi Mungu anasema anasamehe madhambi yenu yote, anasamehe makosa yote, na wala usiwe na wasiwasi. Ukitubu vizuri, ukaweka azma ya sawasawa ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuacha ulioyapitia, umefungua mlango mkubwa, umefungua mlango mpana wa mahusiano baina yako na Mola wako. Kwa nini Mwenyezi Mungu anawapenda sana wenye kutubia? Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin.
Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubu. Yaani mtu ambaye amekaa chini akalia kwa makosa aliyoyapitia, kwa madhambi aliyofanya, akalia, akamwambia Mwenyezi Mungu, basi ya Rabbi, basi basi Mola wangu. Wallahi Mungu ametangaza mapenzi kwako. Mungu anakupenda wewe kwa kuwa umeamua sasa kuwa safi. Mungu anawapenda waliokuwa safi. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo yanazuia mipango, yanazuia riziki ni madhambi. Na labda tu nikufichulie mpenzi mtazamaji, dhambi yenye mikosi zaidi hapa ulimwenguni ambayo inaleta mabalaa kwa haraka hakuna kama zinaa. Zinaa tusifichane, wengi tunaipenda hiyo, inavutia nyoyo zetu, ina ladha bwana. Tena watu wanakwambia bwana, mechi ya ugenini ina ladha zaidi kuliko ya nyumbani. Juzi nilikuwa na shekhe wangu anatoa mfano, anasema kuna mtu kamuendea, anamwambia kabisa bwana, yani nikiwa nyumbani yani mambo yako chini kabisa, yani sipambani na vyote, lakini nikijaribu mechi za ugenini anapambana vizuri sana. Hii sijui ni nini shekhe. Shekhe anaulizwa swali hilo, subhana limaliki alquddus. Lakini kumbe katika vitu ambavyo pamoja ni vitamu vinavutia na Ibilisi amevipambia vina ladha kwelikweli ni zinaa, lakini ndiyo jambo la mwanzo ambalo ni dhambi ya mwanzo ambayo ina mikosi, ina mabalaa, inatia vivuli vya mashaitani na kuharibu mno maisha ya watu. Waangalie wale wote walikuwa na biashara wamefungukiwa, wakaendekeza zinaa, sasa hivi wako wapi? Kuisha habari. Wenyewe wanahisi wamerogwa, wana hasadi, wamehusudiwa. Bwana, wanakwenda kwenye maramli, wanakwenda kadha kadha, lakini wallahi tallahi nikuambie, zinaa inaharibu maisha. Zinaa ina mikosi mingi sana. Hata kama unaipenda na hisi unachukia ninavyokuambia hili neno muda huu, roho yako inaona kama vile nakufatafata. La, nataka nikusaidie, nikwambie ukweli na tuambiane ukweli ili mradi tupate kuongoka. Watoto wanateketea, watoto wanataka kusoma. Maisha ya leo bila elimu iliyokuwa nzuri kwa vijana wetu, dunia inayokwenda huko watapata dhiki. Wewe umeishi kwa ugumu, unatamani pia na watoto wako warithi hali hiyo. Hujarogwa brother, acha hiyo kitu tu basi. Na ndio maana hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, acha aya ya Qur'ani ilivyosema kwamba wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe kakomelea kabisa fahishatan wa saa sabila. Bwana, msiikaribie hii kitu, kwa sababu hii kitu hii ni uchafu kweli kweli na ni njia mbaya kweli kweli. Mungu mwenyewe anasema hivyo. Kwa kweli ukizini unachafuka brother, unachafuka kweli kweli. Yaani dunia hii itakuwa ngumu, utahangaika kwa waganga na solution usipate. Lakini wallahi nikwambie, sababu ni hiyo tu, zinaa ni uchafu kweli kabisa. Ukishiriki hiyo unachafuka, unaharibika, unapotea kwenye ramani ya maisha. Riziki inakuja kuwa ngumu, mpaka watoto wanafikiria nini asubuhi, watakunywa chai ama hawanywi, au watakunywa uji, au mchana utapita hivi, hawajui. Sababu ni wewe mzee, sababu ni wewe mamangu. Una mumeo lakini unafanya habari za ovyo, una mkeo unafanya habari za ovyo. Katika mwezi huu wa Miraji, Bwana Mtume sallam alikwenda mbinguni. Alivyoenda mbinguni kule, aliona katika visa visanga vya ulimwengu, alionyeshwa baadhi ya miamba, baadhi ya watu wanaacha nyama nzuri iliyonona na wanakwenda kula nyama mbichi iliyooza ina mafunza kabisa. Tena ndio wanakula namna hii, wanaipupia ile nyama, wanakula kwa kasi. Mtume salama akamuuliza Jibril, ni nini hii? Akamwambia Jibril, akamjibu mtume wetu sallam ya kwamba huu ni ulimwengu, hawa ni wale watu katika umma wako wanaacha wake zao wa ndoa wa halali, wanaacha waume zao wa ndoa wa halali, wanakwenda kufanya zinaa. Ndio wanaacha nyama nzuri iliyobanikwa, iliyotiwa nakshi nakshi, Pilipili manga, imetiwa hiriki mdalasini, inanukia vitunguu saumu ndimndimu, imekaushwa, ina yenye kundu nzuri, hawana mpango nayo, lakini wanakwenda kwenye nyama mbichi yenye kunuka, yenye mafunza, yenye kutoka, wanakula mpaka mafunza yanazagaa katika midomo yao. Sasa zinaa inachafua maisha, zinaa inaharibu kweli kweli. Kwa hivyo nimetamani kulisema hili, sio kwamba kuna madhambi mengine mazuri, lakini nimekwambia dhambi ambayo inatia mikosi katika mwili. Acha, fungua kurasa mwingine, tubu. Bwana, hatusemi kwamba dunia imetoharika, watu wote ni safi, la, au watu wote ni wabaya, la, lakini nimekupa sababu mojawapo ambayo inapelekea kuchafuka kwa maisha. Ndiyo, naam, zinaa. Wallahi nakwambia zinaa, wallahi nakwambia mbaya kweli kweli, inachafua sana. Kwa hivyo fanya tauba. Uzuri Mola wetu hana hasira na umma huu. Kwa mapenzi yake juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuwa na mapenzi pia na umma huu. Hivyo misamaha yake imekuwa mingi, huruma yake imekuwa nyingi. Fanya tauba, simama vizuri kwenye dini. Bwana, ukileta tauba umefungua mlango mmojawapo wa riziki. Ukileta tauba umesafisha maisha haya, unaanza maisha mengine. Mwenyezi Mungu anakupenda tangu hapo. Mungu anawapenda wenye kutubia. Mwenyezi Mungu anawapenda watu waliojiweka katika namna iliyokuwa nzuri, yani usafi, mutatahirin. Mungu anawapenda sana. Kwa hivyo ndugu yangu, nikusihi usiige maisha, usiige watu, angalia nafsi yako na watu wako. Unatamani kufa maskini? Unatamani kuwarithisha umaskini watoto wako kwa sababu ya starehe ndogo? Unatamani hilo? Basi badilika. Uwezekano wa kuishi bila kuzini upo. Oa we Muislamu, kama ni Muislamu oa wanawake mpaka wanne, na wala usiogope. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu, mimi naoa kwa ajili yako Allah. Una watu wengine wanatisha tisha, unaoa hujajipanga, unaoa hujajipanga. Hakuna kujipanga, hakikisha unaingilia kihalali kutengeneza maisha haya. Asikudanganye mtu, mtoa riziki ni Allah. Hata wengine si tushaoaga bila kujipanga, asikudanganye mtu. Mimi mwenyewe binafsi nishawahi kuoa bila kujipanga. Nikaoa, nikaishi hoteli. Sasa lakini baada ya hapo, madamu unaoa kwa ajili yake Allah, muda mfupi tu Mungu anafungua njia, unaishi maisha mengine. Ni Allah. Cha msingi fanya kwa ajili yake Allah bas. Huu ni mlango mmojawapo. Acha madhambi. Ukiacha madhambi umefungua mlango mpana sana wa wewe na Mola wako na mahusiano yako, umefungua mlango mpana wa riziki. Ukiacha madhambi ukaleta tauba, wallahi umesogea katika nafasi nzuri ya wewe kupata mafanikio katika ulimwengu na akhera pia, ukaenda janna. Lakini sehemu ya pili ya mimi na wewe kufungukiwa mipango yetu iliyojifunga ni sisi kujihimiza sana kufanya istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Istighfari ziko za seli nyingi ambazo zimeelekezwa. Ukisema astaghfirullah, astaghfirullah ni nzuri, lakini kuna unaweza ukafanya istighfari ya kuleta tauba mbele yake Mwenyezi Mungu, ukasema astaghfirullah al-aliyul azim alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah al-aliyul azim alladhi la ilaha illa huwa, huwa alayhi tawakkal wa huwa rabbul arshil azim. Ziko nyingi, lakini mojawapo ni hizo. Lakini kubwa sema astaghfirullah, astaghfirullah, lete mara nyingi, fanya istighfari nyingi. Istighfar pia yenyewe pia inafungua riziki. Istighfari inampendeza Mola wetu mlezi. Mwenye kufanya istighfari anapendwa na Allah. Sio mpaka ufanye dhambi. Maana mtu mwingine mpaka afanye dhambi ndio ashakatafutia tasbihi yake, kisha fanya huko mambo yake, mabala yake tayari, ndio wanakuja na tasbihi ndefu namna hii kama nyororo wa baskeli. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Yani haongei salamu alaykum, wa alaykum salam, astaghfirullah. Ana muda na mtu. Sio mpaka ufanye dhambi. Istighfari ni uradi, ni dhikri ambayo Mungu inampendeza. Muangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha Hata ukimaliza kusali, Mtume anamaliza kuswali, swala ni dhambi ndugu zangu, swala ya fardhi, tena sio sunna, ya fardhi. Mtume wa Mungu anamaliza kusali, analeta istighfari walau mara 3 mpaka mara 100. Kwa nini? Na yeye ni mtume wa Mungu na kafanya jambo jema, na ndio sunna mpaka leo. Ukimaliza sala walau sema mara 3 astaghfirullah, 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 sema walau mara 3, lakini hasa lete mara 100, haswa lete mara 1000, hasa lete mara 10,000, mara laki. Istighfari ni miongoni mwa madhikiri ambazo zinafungua mipango, inafungua riziki. Astaghfirullahi al-aliyul azim alladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Astaghfirullah. Na imeelezwa kwenye Qur'ani hata wakati wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, pia naye vile vile watu wake walimfata juu ya majanga, mabalaa yamekithiri katika miji yao, mambo hayawi, watu vizazi vimefungwa, ardhi kame, mvua hakuna. Subhanallah. Wakienda kumshtakia nabii wa Mwenyezi Mungu Nuhu, lakini Nuhu alikuwa anawaambia istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Ndio Mungu akarejea kwenye Qur'ani haya maelezo, akamweleza Mtume sallam, ili iwe sababu na sisi pia tujifunze kwenye mkwamo, tumuombe msamaha Mola wetu. Ukikwama sana, mambo yameyumba, jitahidi kufanya istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yamdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allahu akbar. Mungu anasema kwenye Qur'ani kwa Nabii Nuhu akawaambia watu wake, muombeni msamaha Mola wenu, kwani Mola wenu ni mwingi mno wa kusamehe. Kwa kumuomba msamaha Mola wenu, wake zenu wataleta watoto, matumbo yao yatashika mimba, lakini ardhi italeta rutuba kijani kibichi, mito itatiririka maji, ukame utakuwa haupo kwa istighfari. Astaghfirullah. Emsema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Istighfari neno kubwa Mungu analipenda. Ndimi ya Muislamu ikabaki kutwa nzima anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu anakupenda. Kithirisha kufanya istighfari. Ukiona kuna mabalaa tukithirisha kufanya istighfari ni dawa, ni mlango mmoja wapo wa mja kufunguka, kufungua milango ya baraka na riziki na neema na fadhila za Mola wetu mlezi. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye aya nyingine amesema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Istighfari ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu afunguliwe milango ya kwenda peponi. Istighfari. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, fanya haraka kukimbilia misamaha ya Mola wako, wa jannatin, na pepo, ardhuha samawati wal ardu, Mungu amefanya upana wake ni mbingu na ardhi. Kwa nini? Uiddat lilmuttaqin, amewaahidi waliomcha, waliomwogopa. Ni kina nani hao? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wanakimbilia kumwomba Musa, ambao wanapofanya machafu, yani zinaa, au wamedhulumu mioyo yao, nafsi zao wamefanya mabalaa ya kudhulumu nafsi zao, wanakimbia haraka, wanamtaja Mola wao, alafu wanamuomba Mwenyezi Mungu. Na Mungu mbele amesema hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa yeye. Sasa istighfari ni katika milango miongoni mwa milango ya riziki. Istighfari, fanya istighfari baba, usisubiri ufanye madhambi. Tunaishi kwa makosa sisi wanadamu, Hakuna tunayoyapatia, maisha yetu yote ni makosa matupu. Ndio maana Mungu mwenyewe kasema yeye ndiyo mkamilifu, alkamalu lillahi, mkamilifu ni yeye tu. Tembea yako barabarani, huenda hutembei kama Mola wako anavyotaka. Wala tamshi fil ardhi marha. Leo duniani tunatembea kwa khushui, muda huo unao Dar es Salaam hii, kwa harakati hizi unao haraka, unaweza kutembea ukaangalia chini wewe, usikanyage sisimizi, usitambe katika hii dunia. Kila mtu sasa hivi mpaka mashekhe wanatembea kwa kudunda namna hii. Tumepata ulemavu wa Kimarekani, tunatembea tunadunda namna hii. Huo ndio unavyotembea pia, utembei kama atakavyo Mola wako. Huo ndio unavyokula, huli kama atakavyo Mola wako. Huo ndio unavyoingilia mkeo, huingilii kama atakavyo Mola wako. Huenda kila hata unavyofanya miamala, huenda kila maisha ya mwanadamu ni makosa matupu. Hatufanyi, hatumridhishi Mola wetu, hatuna ambacho kimenyooka, hatuna kama binadamu, hakuna. Na ndio maana binadamu yoyote yule ni mkosaji tu, lakini mkosaji mzuri ni yule ambaye analeta tauba. Kullu bani adam khata'u wa khaira khata'un at-tawwabun. Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, kila binadamu ni mkosaji, lakini mkosa mzuri ni yule ambaye utengenea, akastuka, akarejea, akafanya tauba, akafanya istighfari, akatubu madhambi yake, akaleta istighfari. Ni sababu mojawapo ya wewe na mimi kufungukiwa milango. Lakini tufanye sana, usifanye kidogo. Kuna watu wanapeana uvivu wasiokuwa nao, kwamba hakuna hadithi iliyothibiti kwamba eti ufanye istighfari mara 100, mara 200, mara 100. Wewe shekhe, utaendelea kupauka, dunia iwe ngumu hii wewe. Hey. Wewe watie ujinga wenzio tu. Mungu mwenyewe kasema hivyo watu wafanye fadhkuruni. Unajua maana yake we? Adhkurkum. Unajua maana yake? Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Kathira, unajua maana yake we? Ndio mara 33. Utapauka mpaka dunia iwe chungu. Utaomba bukubuku mpaka watu wakukimbie. Wakikuona tu, huyo Nyamizinga kaja, huyo Nyamizinga. Jamani, Nyamizinga huyo. Watu wakuitikii salamu, kumbe siku hiyo basi unawasalimia tu, hata huna haja ya kumpiga mtu mzinga, lakini kwa sababu ya kupauka. Acha. Simama vizuri kwenye, acha kuigiza dini, simama vizuri kwenye dini. Istighfari ni sababu ya mojawapo ya watu kufungukiwa mipango yao, kupata neema, kubarikiwa. Lakini lingine la tatu ambalo nakuletea, kithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakuletea sababu leo, njia ya wewe kutengenea, kupata mafanikio. Usikubali kufa hivyo. Uko mzima, hamna hata mtu mwenye gari, familia nzima. Yaani tajiri yenu na baskeli mbili. Allahu akbar. Huyo nini kwenye ukoo wenu huyo ndio bosi, mnamsubiri kwenye vikao, ana baskeli mbili. Tena hazina pedeli. Inna lillahi, Mwenyezi Mungu tuokoe, tunusuru, tuondoshe njaa. Wallahi, njaa mbaya. Ukiwa na njaa hata kwenye vikao vya familia, wewe na ukubwa wako na mindevu yako na heshima yako kwenye kikao, usubiriwi kikao kianze. Nani hajaja? Ah, bwana Mwidini bado hajafika. Mwidini bado mfano Mage kameramani yangu asije akanitilia nongwa bure mfano. Mwidini bado, Mwidini wa nini? Nyie tuanzeni madam baba akafika, mdogo wako huyo. Madam baba akafika, kikao kianze. Mdogo wako ndo anaitwa baba. Hey baba, si tuanze baba, tuanzeni. Na wewe na kiburi chako una heshima ya kaka wala nini, kwa sababu unajua kaka yako kapauka, kanda mbili kaunga. Chini kafunga waya. Tena kanda mbili zenyewe, moja nyekundu moja nyeusi. Sasa tufanye mipango. Hatunaambiana tuyafanyie kazi. Ni sababu ya sisi kufungukiwa mipango yetu. Ukiwa una hela huna heshima kwenye familia, hata kwenye mtaa wenu. Lakini mtu mwenye hela ukirejea hata kazini tu, mpaka watoto wa mtaani, baba Kesefu, baba Kesefu, baba Kesefu, baba Kesefu, kwa sababu wanajua wakikupokea kuna biskuti, kuna pipi, maisha yanakuwa mazuri shekhe. As-salatu ala nabii tutfiu ghadhaba rabbi wa tuhinu kaida shaitan. Jamani, swala ya mtume ni kitu chenye thamani sana katika maisha yetu.
As-salatu ala nabii, swala ya Mtume ni kitu chenye thamani kubwa katika maisha ya Muislamu. Ukizidisha kumswalia Mtume, kuna vitu vyenye automatically vinakaa sawa. Kwa nini? Mwenyewe Mtume anasema, sallam anasema swala ya Mtume, swala kumswalia yeye kunaondosha hasira ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia swala ya Mtume inaharibu vitimbi vya sheitani. Watu wengi tuna vitimbi vya mashaitani, tumepuliziwa pepo mbaya za maibilisi katika miili yetu, tumepuliziwa vitu vibaya na wanga na wachawi katika mitaa tunayoishi, tumekanyaga visivyokanyagwa barabarani, vilivyotupwa usiku wa manane. Jamani, usiku kuna mambo mengi sana. Usiku kuna mambo mengi sana. Usiku kuna mambo mengi kwelikweli. Kunapokucha asubuhi, ndio maana kwanza amkia msikitini, na unapotoka Mtume kaelekeza fanya adhkari. Ndio maana kila kitu cha Muislamu kinawekwa adhkari maalum. Kwa sababu gani? Kupata kinga, kuharibu vitimi vya mashaitani, ili uende salama safari yako, urejee salama, ule salama, uongee salama kwenye kikao, ufanye kila kitu, fanya adhkari. As-salatu ala nabii, ndugu zangu, ina thamani kwa waja. Na hii kama huna fahamu, jifunze kitu hapa. Mungu Allah, Mola wetu mlezi, yeye mwenyewe ndio kaanza kumswalia Mtume. Inna Allaha, Surat Al-Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika ya Mola wetu, yani Allah na malaika wanamsalia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe kwa fikra zako, Mungu anamswalia Mtume, anatafuta thawabu, anatafuta nini? Na yeye ndio anatafuta nini? Yeye ndio mlipaji, anatafuta nini? Allah anakuonyesha wewe na mimi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyie. Wakina nani walioamini? Ni kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadu, huyu ndio ameamini. Muhammadur Rasulullah, sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni bwana huyu tena sala zilizotimia. Kumswalia Mtume, Mungu katuonyesha, kaanza yeye na malaika, alafu ndio sisi tumeambiwa nasi tumsalie bwana huyu sala zilizotimia. Kuna kitu ndugu zangu kwenye as-salatu ala nabii, kuna kitu na chenyewe si kingine bali rehma zinashuka nyingi, baraka nyingi, daraja zinapanda, mafanikio, riziki inafunguka. As-salatu ala nabii inaharibu vitimbi vya mashaitani, kumswalia Mtume. Ndio maana mwenye mwamba akasema sallu alayya haithu ma kuntum, nisalieni mimi popote mlipo. Fa inna salatakum tablughuni, sala zenu zinanifikia, nisalieni mahala popote. Salie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lakini iko pia Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhailu bihi al-uqad, mpaka mwisho. Ziko nyingi as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Salie Mtume mahala kokote, mwenye kizamu funguka. Ndio maana wanachuoni wanatuambia haina ria hii. Hata ukishika fika barabarani unaweza ukamswalia Mtume na hakuna shida. Lakini ukikaa na mtasibi yako la ilaha illallah, la, mbele za watu unaonekana una ria wewe, unatafuta kitu. Lakini ukimswalia Mtume mbele za watu aka haina ria shekhe, ni mafanikio tu. Mashallah, ni mafanikio tu. As-salatu ala nabii, swalieni Mtume ndugu zangu. Kumswalia Mtume kuna mafanikio, kumswalia Mtume kuna kheri nyingi. Na usisubiri mpaka kwenye maulidi ndio ukamswalie Mtume. Lazima tuambiane na hili pia, lazima lifahamike. Usisubiri mpaka kwenye maulid brother, yani wewe umswalie Mtume mpaka uone chenga. Yani kuna mtu mpaka aone wali ndio sallallahu alaihi, na hapo anamswalia hata kuswali alfajiri aswali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukiambiana hivyo ndio unaona yule Jafar yule ameanza na yeye siku hizi anapinga maulid. Aka mi wala sipingi, Mimi mwenyewe nafanya maulidi kila mwaka, lakini usisubiri kumswalia mtume kwenye maulidi. Na maulidi yenyewe siku zimeingia kimavi, wallahi. Mwenyezi Mungu katia mtihani, eti siku hizi maulidi pia zinakingwa, wanachinjwa kondoo, wanafukiwa. Oh, haki ya Mungu. Mtawacha salafi waendelee kupata neno lililo kamili hapa duniani, haki ya Mungu. Siku hizi maulidi zinakingwa, Sheikh, nimeshuhudia kwa macho yangu, watu wanachimba, wanafukia vitu. Hey, isije kaharibiwa maulidi yetu, lazima tuikinge. Inna lillahi. Uislamu gani huu? Ndio maulidi hiyo waliotuachia wazee, ndio hii ya kufukia vitu, kukinga njia nne, kukinga maulidi. Subhanal maliki alquddus. Mwenyezi Mungu turehemu, tunakuelekea siko, tunakuelekea kubaya. Itafanya maulidi ionekane ni mambo ya ushirikina mtupu kwenye maulidi sasa hivi. Ushirikina mtupu. Eti tunazuia mvua. Haya bana, haya. Kwa hivyo niseme tu kwa mpenzi mtazamaji, as-salatu ala nabii, fanya popote, haithu ma kuntum. Mtume kasema popote ulipo, usisubiri mpaka maulidi. Kaa mwenyewe, tulia mahala, mswalie mtume mara 1000, mara 2000, mara 10,000. Tafuta ukaribu na Mwenyezi Mungu, tafuta milango na baraka ya riziki zako njema zifunguke. Milango ya riziki inafunguka na kuhakikishia kwa as-salatu ala nabii. Cha msingi upate njia, uelekezwe basi, sio ovyo ovyo tu. Kuna taratibu zake, kuna namna kuanza nyiradi hizo mpaka ufikie lengo. Na si wenzetu tumeelekezwa jamani na mashehe zetu. Mimi binafsi mashallah, shekhe wangu Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, Sheikh Salum Muhammad Mafita, napata vitu vilivyonyooka kutoka kwao. Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje hafidhahullah, shekhe huyu, naibu shekhe wa mkoa wa Singida, hana khiana kwangu mimi. Kila kitu alichoelekezwa na mashekhe nami kanielekeza. Sasa wewe endelea kubaki na njaa, alafu ndio useme adunia sijinul mu'min. Muongo. Adunia, eti dunia ni gereza kwa waumini. Mtume hana maana hiyo. Gereza kwa waumini sio kuishi na njaa, kushona kanzu viraka, sio maana yake. Gereza kwa waumini kwa maana kujizuia na haya mabalaa. Muumini haendi baa, haendi mziki, muumini hajiachii, muumini anajichunga kwa mambo ya haramu, anaiacha dunia ipite na mambo yake, yeye anafanya ya halali. Ndiyo dunia, ndio sijinu hiyo. Tafsiri vitu unavyotaka wewe bana. Lakini dunia kwa Muislamu inatakiwa maisha mazuri, uenjoy. Maswahaba walihangaika na hii dini, walisimama vizuri kwenye dini, walimuelewa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walifikia mahala Mwenyezi Mungu aliwaruzuku maswahaba, la ilaha illa Allah, aliwamiminia riziki maswahaba mpaka wakaingia mashaka, wakamuuliza ya Rasulullah, hii vipi hii? Kila tunachogusa inakuwa, kila tunachokufanya kinakuwa. Nini hii ya Rasulullah? Au ndio tunalipwa hapa hapa, akhera tutakuwa hatuna kitu. Mtume akamwambia hapana, hizi ni rasharasha tu, akhera huko ndio mtapata mpaka mstaajabu. Akhera ndio mtapewa mpaka mridhike. Radhiyallahu anhum waradhu anhu, dhalika liman khashiya rabba. Allahu akbar, huko ndio mtapewa zaidi. Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tupe mazuri hapa duniani, wa fil akhirati hasana, na akhera tupe mazuri. Muislamu anatakiwa aishi vizuri duniani na akhera akaenjoy pia. Hakuna sijui limuumini hapa. Umeelewa vibaya mzee. As-salatu ala nabii, kumswalia mtume. Na siku ya Ijumaa ndio tuzidishe zaidi. Mwenyewe kasema mwamba, siku ya Ijumaa tukithirishe zaidi. Akthiru min salati alayya yawma aljumaa, kithirisheni kunisalia mimi siku ya Ijumaa. Kwa nini? Fa inna salata ummati tu'radhu alayya, Kithirisheni kunisalia mimi hasa sana siku ya Ijumaa. Ijumaa shekhe, kithirisha kuanzia ule usiku wa Ijumaa, Alhamisi magharibi imeingia, tafuta mahala kaa, piga as-salatu ala nabi, piga aswa, piga kwa maana ya kupiga, acha uvivu, acha kupiga piga miayo na mashetani yako hayo. Ndio maana unachelewa. Mwingine akianza kidogo Allahumma salli ala Muhammad wa ala, akifika 10 tu endelea kupauka. Tunakumbushana ndugu zangu, tunakumbushana ili mradi kila mtu, sidhani kama kuna mtu anafurahia maisha magumu. Lazima tupeane njia nzuri bila khiana, ili mradi ukiifanyia kazi upate mafanikio na wewe. As-salatu ala nabii, kithirisha Muislam, zidisha kumswalia Mtume, utaona mafanikio, utafungukiwa sana. Nadhani mlimuona Khasara Msilu, rafiki yangu mmoja anaitwa Haidar Swahiba, huyu tulifanya naye mihadhara, yeye ni kipofu ama macho yake hayaoni, maskini ya Mungu, lakini anakuambia nilimswalia Mtume mara 7,000. Nikamwambia Mwenyezi Mungu nataka niende Makkatil Mukarrama. Kuna kucha tu asubuhi anapigiwa simu from nowhere, hajui nani anayempigia simu. Anaulizwa, je, bwana mkubwa uliwahi kwenda Makka? Sema oh, natamani hilo jambo usiku na mchana. Basi jiandae, safari unakwenda Makkatil Mukarrama, ukaizuru Al-Kaaba. Subhana al-Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu nasi tusaidie katika vitu muhimu kweli kweli, ni mimi na wewe kufika katika mji mtukufu wa Makka, lakini pia kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madinatul Munawwara, kwenda kumzuru mwamba. Na ukafika pale raudha min riyadhil janna, ma baina kabri pale, baina kaburi yangu Mtume anasema wa mimbari, raudha min riyadhil janna, ni katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ufike pale ukatabaruku walau rakaa mbili, kuna raha zaidi ya hiyo? Unakufa ukoo mzima, hakuna mtu aliyekwenda Maka. Hii nzuri hii, unafikiri mbaya? Ukoo mzima mzee, hamna alienda Maka kama ukoo wetu. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu, Mungu basi nirehemu hata mie, usinichukue roho yangu walau nimefika Maka. Wallahi Mungu usinichukue roho yangu walau nimefika, nimekanyaga katika ardhi tukufu kwa rehema zako Mwenyezi Mungu, yote yawezekana. Nami nimetia nia safari hii inshallah, nimetia nia, niombeeni ndugu zangu, nimetia nia safari hii, nami ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuizuru nyumba tukufu. Huenda nami nikawa kama vile mbunge au diwani wa jimbo la ukoo wetu, ambalo angalau tumejitoa kimasomaso, mtu mmoja kafika Makkatul Mukarram akaenda kuwaombea na wenzie Makka. Ukifika Makka mambo yako yote yamefunguka. Fanya mipango, acha ubakhili, acha kufikiria hela. Mwenyewe Allah, yeye ndio hela za Mungu ndugu zangu, pesa za Mungu akitaka zije kwako hakuna wa kuzuia, na Mungu akitaka ziondoke zitaondoka, hakuna kukusaidia zikarudi, hakuna. Ni Allah, ufalme ni wa Allah. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vyake vyote vya mbinguni na vyake vyote. Wewe umezaliwa na hela ambako unajifikiria. Mwangalieni mwamba yule, aliuza nyumba akaenda zake Maka, watu walimcheka, anauza nyumba, familia inarejea kwao, anakwenda anakupeleka watoto wake kwa mwanamke wake, kwa wazazi wake, na mkewe kakubali, kampa radhi zote mumewe, nenda mume wangu. Kauza nyumba kenda Maka. Mwangalie sasa hivi anaongoza nyumba kwa kule kwetu Morogoro, anaongoza kwa majumba. Mungu kamfungua kila kitu. Kauza nyumba yake kenda Maka kutafuta mahala kuuzuru nyumba, kenda Al-Kaaba. Jipange na wewe inshallah tena upate taasisi nzuri kama vile iTravel Haji and Umra, ambayo nikijaliwa mimi pia nitakuwa katika miongoni mwa wasafiri wa kampuni wa taasisi hiyo inshallah. iTravel mashallah, wametuambia kwamba, na nimeona hata mwaka jana tunafikishiwa msikiti huu, msikiti huu mahala hapa Maka hapa, ni gudung kadang hapa na hapa. Na uzuri wa kufika Maka, sala zote uzitimie ukiwa ndani ya msikiti mtukufu wa Makkatul Mukarrama. Hiyo ndio umeenda Maka. Sio unasafiri na taasisi unafikishiwa kama Maka hapa unakwenda kwenu Mlamleni unafikishiwa Kimanzi chana, inna lillahi. Oh, yani adhuhuri unasalia huko huko nini nini, alfajiri unakosa.
Na hiyo wenye taasisi acheni kutangaza bei rahisi, alafu mnawafikishia watu Mkuranga huko, mnawafikishia watu huko Mbezi, Makabe huko mbali huko. Oh. Acheni basi bwana, raha ya kufika Maka usali pale pale ndani ya msikiti, sala zote, suna zote zote. Wewe unaambia sala moja unalipwa laki, sala moja, alafu mtu unamfikishia huko Mlamleni. Na wewe acha kupenda vitu vya rahisi, ndio maana unapauka. Umeenda Maka, katafute ukafungukie, upate baraka zote za mji mtukufu. Basi nawashauri pia hata marafiki zangu, kijaliwa kama mmetia nia inshallah, njoo nijiunge pamoja nami, tusafiri pamoja na iTravel inshallah, haji ni umra. Hapa na hapa, taasisi ya watu wenye kueleweka, taasisi ya mashehe wakina Sheikh Swaha Suleiman Bane, Sheikh Muharram Juma Doga, Sheikh Juma Kijepa, yuko Sheikh Yusuf Machelenga, miamba yote hiyo, watu waaminifu wa kweli na wanafundisha vitu vimenyooka bwana. Ndio bwana mimi nikatamani kusafiri pamoja nao. Fanya maarifa uende Maka brother, acha kukaa hivi. Mswalie Mtume, mwambie tia nia uende Maka. Haidar amekwenda Maka kwa asalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kenda Maka, Mungu kampeleka. Na wewe mswalie Mtume, asalatu ala nabii inafungua mipango, inaharibu vitimbi vya mashaitani, maulozi ulozi nini nini, kwisha chini kwa asalatu ala nabii. Hilo ni jambo la tatu. La mwisho, la nne ambalo nakuletea kwa siku ya leo, ukijaliwa, katika vitu ambavyo vinatengeneza riziki, vinafungua mipango, ni kutoa sadaka. Na huu ni katika ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa wa watu wengi wamekuwa mabakhili. Watu wengi mabakhili. Na nakuomba nikwambie kitu kwa ushahidi wa Qur'ani na hadithi, katika mambo ambayo yanafungua riziki mno ni wewe kula na wenzio, kula na maskini, kula na mayatima, kusaidia ujenzi wa madrasa, kusaidia ujenzi wa misikiti, kutoa fedha zako fi sabilillahi. Kutoa kunaontia baraka ya mali. Ubakhili unaharibu. Allah amesema kwenye Qur'ani, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Mungu ndio kasema hivyo. Ama yule mwenye kutoa akamcha Mola wake akasadikisha wema, fasanuyassiruhu lilyusra, mambo yake yote Mungu anayafanya kuwa mepesi. Allah amesema, Allah fa amma man a'ta wattaqa, yoyote mwenye kutoa akamcha Mola wake, wasaddaqa bilhusna, akasadikisha wema, fasanu yassirhu lilyusra, mambo yake yote Mungu anayafanya kuwa mepesi. Unakuwaje na njaa na wewe unatoa sadaka? Sio kweli. Wengine wanadanganyana eti huyu na nidhamu ya pesa. Waulizeni wenye nidhamu ya pesa wana nini mpaka leo? Eti nidhamu ya pesa wanafundishwa huko kwenye mataasisi mbalimbali. Pesa lazima una nidhamu nayo. Nidhamu ya pesa kwenye Uislamu upo, lakini nidhamu ya pesa ni israfu kwenye Uislamu. Uislamu umezuia israfu, matumizi yasiyo na lazima, sio kuacha kutoa, sio ubakhili. Sasa watu wamekuwa wagumu leo wakuombea, bwana lazima una nidhamu ya pesa. Wewe ni bakhili. Na Mungu ameendelea amesema, wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanu yassirhu lilusra. Mungu kashindilia msumari, anasema ama wale mabakhili, yule bakhili yule, na akajivuna na huu ulimwengu, anahisi hapa ndo kafika hapa, achume zijae, maakaunti anasoma tu, anasikia raha kuangalia miamala zinaongezeka tu, kajipa dunia, anahisi kwamba ndio kafika hapa, na akakadhibisha wema. Mungu anasema fasanu yasiruhu lilusra. Mungu anasema mambo yake yote tunayafanya kuwa mazito. Na ndio maana waangalie mabakhili, wana masukari, wana mapresha, hawali wali, hawali chumvi, hawali sukari, hawali ndizi, hawali machungwa, hawali mambo yote maskini, raha raha zote hawaingilii wake zao. Yaani kuna jambo gumu kama hili? Yaani wewe upigi ndonga ladhi, inna lillahi, si mtihani huu, wallahi mtihani. Hakuna, kuna raha.
Kuna raha zaidi ya kumwendea mkeo? Achana na masuala ya kula. Unaweza vitu vingine wewe upendi kula, okay, lakini hakuna raha kama jimai. Na ndio maana tumeruhusiwa kuoa mpaka wanawake wanne. Maanake ndio starehe ya mwisho. Starehe ya mwisho kabisa baada ya kuvaa na kula ni kuingilia ama kuingiliwa kwa wanawake katika njia ya kihalali, njia ya sheria. Hakuna raha kama hiyo. Kuna raha zaidi ya hiyo? Potelea mbali. Mwingine ukimwambia hivyo, wewe mashehe bwana, kazi yao wanawaza mambo hayo hayo, tuwaze nini? Hatulewi, hatuvuti, hatufanyi chochote. Na ndio starehe Mungu ametuwekea yenye ladha na peponi. Mungu ametuwekea kila mtu anakuwa na mahurlaini 70,000. Mahurlaini, wanawake warembo wa peponi 70,000 kwa kidume kimoja, 70,000 kwa kidume kimoja. Mungu mwenyewe anajua, katuwekea hiyo ndio raha kubwa kuliko raha yoyote. Kiambiwe tu mashehe bwana, wanawaza hayo hayo tu, wanawaza hayo hayo tu. We mgonjwa shehe, we mgonjwa. Uwazi hayo kwa sababu mgonjwa. Vitu hamna, umepauka, mzigo upiga. Subhana al-Malik al-Quddus. Mungu tuimarishe nguvu zetu tupate raha duniani na tupate raha akhera. Mungu imarisha uchumi wetu, tustarehe duniani na tustarehe akhera. Mungu imarisha imani zetu tusipotee tukaacha njia yako tukakosa raha za akhera ambazo ni kubwa kuliko za duniani. Kwa hivyo bakhili hachomoki, bakhili hachomoki. Wako waliopata mtihani, sio mabakhili, lakini wamepata mtihani, wana hali kama hizo. Mwenyezi Mungu inshallah awape njia wapone. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa, tutakupeni dawa utapona tu we. Kama uliingia ugonjwa huo kama mtihani kwako, ukipewa madawa utakwisha habari. Lakini hakuna raha duniani kama ule vizuri, uvae vizuri, lakini pia ufanye jimai kwa wakati. Tena kwa wanawake wanne ukijaliwa, wote safi, maisha yaende kuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atufanikishe inshallah. Kwa hivyo ubakhili ni ugonjwa, lakini kutoa kunasababisha watu kufanikiwa. Toa. Kutoa kuna raha. Tena moyo ukizoea kutoa unakuwa mzuri sana. Na hii kwenye kutoa ubakhili unakuja kwa sababu ya malezi. Malezi pia, ndugu zangu watazamaji, ndiyo imepelekea watu wengi wamekuwa mabakhili. Kuna watu wamelelewa katika majumba peke yao, anakula chakula cha asubuhi peke yake, cha mchana peke yake, cha jioni peke yake. Amekuwa hivyo. Mtu wa hivi usitegemee ukubwani kama atapenda kula na wenzie. Ndio maana angalia watoto wetu sisi tunavyowalea. Sinia moja watoto wote 10 wanakaa hapo, au wanagaiwa mafungu mawili. Wale wanazoea ile hali ya kushare kwenye chakula. Wanazoea. Na ndio maana hata Qur'ani imefundisha mambo haya ya kula pamoja. Haijazuia kula mtu peke peke, haijazuia pia. Laisa alaikum junahun an taakulu jamia au ashtata. Qur'ani haijazuia. Si dhambi kwenu kula kwa pamoja au kula mpeka peka, si vibaya. Lakini mlo wa pamoja una baraka, mlo wa pamoja mzuri, mlo wa pamoja unavutia, mlo wa pamoja tunashiba, mlo wa pamoja una raha yake, mlo wa pamoja unaondosha ubakhili na uchoyo. Mitoto mingi imekuwa leo michoyo, haipendi watu mafanikio, haipendi wewe uajiriwe, haipendi. Asili nitoka utotoni, huyu kalelewa alikuwa anakula peke yake na hajafundishwa kula na wenzie wala kuwapa watu. Kwa hivyo toka mtoto kakuwa hivyo. Tubadilishe imani, maisha haya kizungu sio maisha hayo, hayapo kwenye dini yetu. Tule pamoja, watoto wetu wale pamoja, wazoee kula pamoja, mioyo yao inafunguka. Mwenzia kila nyama anaridhika, mwenzia kila nyama kubwa moyo wake unazoea, anaridhika. Lakini toto linalokula peke yake, siku ikitokea kuna mwenzie kakaribia au kaambiwa kula naye wewe, litaangusha kilio sio cha nchi hii, mpaka mtaa watoto utasikia, na atasusa chakula, yuko tayari akimwage, wote wakose. Sasa ubakhili huu unakomaa mpaka utu uzima. Ndugu zangu, ubakhili ni kitu kibaya. Ubakhili unafanya mtu asifungukiwe. Kutoa ndio kila kitu. Ukitoa unafanikiwa. Penda kutoa sadaka. Na ndio maana Qur'ani ilipozungumzia swala imezungumzia na kutoa. Kila aya ilizungumzia kutoa, kuswali, ibada ya sala, mwenzie anayefuatia ni kutoa.
Kwa hivyo tusifundishane ubakhili. Kuna baadhi tu ya misikiti, unajua hii dini imeingiliwa na staili moja ya mashehe kuwa tofauti tofauti sana. Sasa hii imetuharibia dini. Kuna baadhi ya madhehebu katika dini yetu hii ya Kiislamu, sitaji, lakini wenyewe wanajijua, wamefundisha watu ubakhili. Wameanza kuwajengea watu misikiti kwa pesa za misaada. Baada ya misikiti kukamilika, wanazuia. Hakuna watu kuja kuchangisha changisha humo msikitini. Anakuja maskini. Maskini aende wapi? Kaharibikiwa na safari aende wapi huyu? Na Qur'ani inamtambua. Mtu kaunguliwa na nyumba, kaharibikiwa maisha, aende wapi zaidi ya kituo chake msikitini? Aende wapi? Sizungumzie hao wenye kupita pita tu wakaomba sadaka na hivi, sizungumzie hao. Hao ni maisha yao wenyewe na unjao ambazo zimewakabili. Hawataki kutafuta njia nzuri za kunyooka. Nazungumzia msikiti ni kituo cha waumini, ni kituo cha watu walioharibikiwa. Hata asiyekuwa Muislamu akiharibikiwa akimbilie msikitini. Sasa watu wamefundishwa ubakhili, hakuna msikiti huu, hakuna michango michango hapa, hakuna. Mwisho wake maskini watu wanaharibikiwa, wasaidie. Wanaona wanajenga kwa sababu wanapewa misaada, wao wenyewe wanasaidiwa na misaada huko kutoka Uarabuni, wapi wanakula kupitia fedha za waumini, wanaishi hivyo. Nafikiri misikiti ile hela zikija ndio wanajengea zote. Kuna kitu kinaitwa wale amilina, tena wao sio wale amilina ile ya kisheria, wao imezidi, wanazidisha, wanachukua nyingi zaidi. Msikiti mwingine inajenga mibovu inakaribia kuanguka, ili wao pia maisha yaende. Sasa wao wanaishi kwa misaada, lakini wanazuia katika misikiti watu wasisaidiwe. Subhanallah, Uislamu unakwenda wapi? Tukisema hivi wengine wanakasirika, wanatuchukia, potelea mbali. Una chochote cha kunifanya, lakini ndio nakwambia misikiti imeharibu watu. Leo kuna watu wamekuwa mabakhili kweli. Kuna mtu ukila buku lake 1000, subhanallah. Kama ni maelezo umetoa kurasa 3 na mwenyekiti wa mtaa wako kasaini. Buku hilo unatafuta kula buku. Buku. Ule buku lake. Ovyo ovyo. Alafu anasali sala 5, mashallah, na waji wa Kiislamu. Ndio maana tunaendelea kupauka. Ubakhili unaongeza ufakiri pia, lakini kutoa sadaka kunatia neema, kunatia baraka katika njia ambazo zinafungua riziki ni kutoa pia. Qur'ani imeeleza hivyo na Mwenyezi Mungu ametuelezea. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, jitahidi kutoa. Ukiona maskini anaomba, msaidie. Leo kuna watu wanawafungia vioo vya magari maskini. Mtoto anakwenda kugonga kioo namna hii, hataki nyingi, hataki nyingi, hataki laki, hataki 50,000. Anataka shilingi 100, shilingi 500 tu. Unamfungia kioo tena, anapokaribia mwingine anafunga kioo na kumtemea mate. Wamezidi omba omba hawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wewe utaacha mayatima. Licha kuacha mayatima, Mungu atachukua hizo siku moja, na wewe uone uchungu wa kutokuwa nacho. Mtu ukiona anaomba ana shida, msaidie tu, usiangalie kakuomba mara ngapi. Bora usimkemee. Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani amesema kwamba wa amma saila fala tanhar, yani kuomba usimkemee. Basi leo watoto kwenye magari ukifama kusimama kwenye mafoleni, watu wadogo wanaomba, watu wazima wanaomba, maskini mtu akigongewa kioo anatema mate, anafungua kioo anamtemea mate, acha anamfukuzia mbali. Nini? Leo wewe, kesho yeye. Ndio Mungu alivyo. Dunia inapinduka hii, watilka alayami nudawiluha baina nnas, masiku hayagandi haya, dunia inazunguka brother. Acha choyo, umezidisha choyo mpaka unatemea watu mate kwa sababu ya kuomba shilingi 500. Subhanallah. Tuonee huruma mayatima, tuonee huruma wenye kuomba. Ndugu zangu, mbona wewe uombi? Maana kuomba sio kitu kizuri, na Mungu hajakataza kuomba, hajakataza. Achana na hao mashehe mabakhili hao, eti kuomba haifai. Mungu hajakataza kuomba, isipokuwa haipendezi kuombaomba. Mkono wa juu ni bora, Mtume kasema, kuliko wa chini. Usipende kuombaomba, usipende, lakini wenye kuhitaji wasaidieni. Kuna wengine hawaombi, wananyamaza kimya, pia Qur'ani inawatambua hao. Unamuona mtu waji wake huyu ana njaa, msaidie tu, kuna fungua baraka, kuna fungua riziki. Na hivi karibuni Ramadhani inakuja, watu wengine wanafuturu peke yao, wenzao wanafuturu uji mtupu, yeye anafuturu mijude mpaka mengine anamwaga. Subhanallah.